Wewe Matiangi, mtu ya usingizi, wacha nikwambie, endelea kulala. Lakini ni sababu gani nimesema kwamba Matiangi is not capable hata kuomba kiti ya governor? He is not even capable to contest even a governor seat. Why am I saying so? Wakati anakosoa Waziri Murkomen, mambo ya kidnapping kwa Kenya sasa imepotea. Mambo ya watu kusikia kesho hakuna mtu fulani, mtu ameshikwa na amepatikana Ndonyo Sabuk, amepatikana River Yala, haijafanyika wakati Murkomen akiwa waziri wa usalama. So wakati yeye anaongea anajifanya kama yeye ni malaika. Wale wote ambaye wamekufa katika Kenya hii, damu yao nalia sana, analia Matiangi. Because Matiangi wakati alikuwa waziri wa internal security, watu wengi walipatikana River Yala, watu wengi walipatikana Ndonyo Sabuk, watu wengi walikufa kwa hii Kenya. Mambo ya insecurity katika Baringo, we had a problem mambo ya insecurity katika Baringo. Na kanyaga hata moja alikuwa anaogopa kana kwamba alikuwa yeye ndio one of the beneficiaries of that insecurity, mambo ya kuiba ng'ombe na kwenda. Lakini wakati alipotoka mambo ya usalama ikarudi Baringo, isai tuko na we are enjoying peace. So wakati anapoongea kwamba oh Murkomen, oh na maana yeye in fact angekuwa ndani hata sahi, hata ingekuwa imeundwa tume ya kuchunguza wale watu wote ambao walipatikana Ndonyo Sabuk na River Yala, ijulikane nani ilifanyika kwa wakati wa nani. Hata anaongea mingi, ile shamba ya shule inaitwa nini? Ile Ruaraka, ile shamba ya shule, yeye mwenyewe wakati alikuwa waziri education akakubalia watu kuuza shamba ya serikali, kuuzia serikali. Hiyo ni is a corrupt. Hata wakati anaongea kwamba ule Ruto ni corrupt, kama kuna corrupt Kenya mbaya na ni muuaji mbaya kwa Kenya ni Matiangi. Because wakati alikuwa education aliuza shamba ya Ruaraka. Wakati alikuwa kwa security watu walikufa wengi. How can you tell us that today wewe umekuwa malaika ndio unaweza kukosoa wengine kwamba oh unajua nonsense. Can you tell us watu ngapi ile watu ulituma wawawe wa mwaka wa ile walipatikana River Yala ni wangapi? Walikufa kwa sababu yako. So wakati unakuja kusema oh, mimi nikipatiwa nafasi kwa wewe utapatiwa kwa rais utamaliza watu Kenya. Wewe ukipatiwa kwa rais Kenya hii, si Kenya itabaki kama hakuna watu, kwa sababu utakuwa unatuma watu huwa ile huwa ile huwa ile huwa ile. So Wakenya nafikiri wamekuwa wamejua the person mwenye alikuwa nyuma ya hii maneno ya mauaji yenye watu walikuwa wanapatikana River Yala na ndio sababu si ni Matiangi. So you cannot, ile mambo mauaji ambayo ilikuwa Baringo, wizi mingi ilikuwa Baringo, si ni Matiangi. Mbona wakati Murkomen ule mtoto alishika uongozi, Murkomen akawa waziri, mbona mambo ya mifugo sahi haiende Nairobi? Mbona watu wapatikane River Yala? Mbona watu wapatikane Ndonyo Sabuk? So wewe Matiangi, mtu ya usingizi. Wewe mtu ya usingizi, wacha nikwambie, endelea kulala. Lakini we are coming for you because we want you to tell us wakati wako watu wengi walikufa. Ni nani alikuwa nyuma ya watu ambao walikuwa wanapatikana Yala? So you cannot tell us, we want you to tell us. Wakati watu na wao hapa Rift Valley, wewe ulikuwa wapi? Na ulikuwa waziri wa Interior. Na unakuja sasa kusema kwamba oh, Murkomen nonsense. Hata wewe mwenyewe hata uruhusiwi hata kuomba kiti ya gavana. Hata kiti ya kete libatoshi wewe. Kazi yako ni singizi na tosha.